Nashukuru kwa ajili ya fursa hii ya kuja kufanyika baraka kwenye kongamano hili. Na imani Mama Mwasambili unanisikia, utanifikishia shukurani. Nashukuru kwa kupata vipindi kwenye madhabahu hii, na napenda pia kukiri, praise the Lord. Bishop Nwaka is coming today. Bishop Nwaka is also one of my spiritual fathers.
Askofu Nwaka anakuja leo na ni mmoja wa mababa zangu wa kiroho na tazamia kubarikiwa.
I'm looking forward to be blessed. And he's coming with Dr. Francis Miles.
Na anakuja na Daktari Francis Miles.
I met Dr. Francis Miles in Pennsylvania, the United States of America.
Nilikutana na Daktari Francis Miles kule Pennsylvania, Marekani.
I believe you are going to be blessed.
Na ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa.
Continue to open up your heart
Endelea kufungua moyo wako
because your life will never be the same.
kwa sababu maisha yako hayatabakia yalivyo.
Let us stand up and pray together.
Tusimame na kuomba pamoja.
Father, I want to thank you today.
Baba, nataka kushukuru leo.
I thank you for your teaching anointing.
Nashukuru kwa upako wako wa kufundisha.
Anoint me right now.
Nipake mafuta sasa.
Holy Spirit, I welcome you right now.
Roho Mtakatifu, ninakukaribisha saa hii.
Touch somebody today.
Mguse mtu fulani leo.
I pray for your healing power
Ninaomba kwa ajili ya nguvu yako ya uponyaji ije katika mkutano huu, katika hili kongamano.
to come in this meeting, in this conference. Touch somebody who is sick.
Mguse mtu fulani ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. We pray for the spirit of wisdom and revelation
Naomba kwa ajili ya roho ya hekima na ufunuo katika ufahamu wa neno lako.
in the knowledge of your word. I pray that the eyes of the understanding of your people will be opened.
Tunaomba kwamba macho ya ufahamu wa watu wako yafunguliwe
May you transform them, Lord,
na uwabadilishe Bwana wanaposikia neno lako katika jina la Yesu.
as they hear your word. In Jesus' name. Amen.
Amen.
I'm teaching on 9 important things concerning prayer.
Ninafundisha juu ya vitu vya muhimu 9 vinavyohusu maombi.
There are many important things concerning prayer.
Kuna mambo mengi ya muhimu juu ya maombi,
And from this teaching, you understand more about prayer.
na kutoka katika haya mafundisho utaelewa zaidi mambo juu ya kuhusu maombi.
I'm going to teach on the basics of prayer.
Naenda kufundisha juu ya misingi ya maombi.
Let me read from the book of Ephesians chapter 6, verse 18.
Tusome Waefeso 6 mstari wa 18.
I'm reading from the Amplified Bible.
Nasoma kutoka katika Biblia iliyonyumbulishwa.
With all prayer and petition, pray with specific requests.
Kwa maombi yote na sala, ombeni mkiwa na maombi maalum
At all times, on every occasion,
kila wakati na katika mambo yote na katika majira yote, mkiomba katika Roho.
and every season, in the Spirit. And with this in view, stay alert with all perseverance and petition, interceding in prayer for all God's people.
Mkiwa na ufahamu huu, kesheni katika mambo yote na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
So the Bible says we need to pray with all prayer.
Kwa hiyo Biblia inasema tunatakiwa kuomba kwa sala zote.
That means there are many types of prayer.
Hii inamaanisha kwamba kuna aina nyingi ya sala.
Don't just pray with one prayer.
Usiombe tu aina moja ya maombi.
Pray the different types of prayer.
Omba aina tofauti tofauti za maombi.
For some of you, you might have heard me in this conference. I taught on the 4 focuses of prayer.
Baadhi yenu mnaweza kuwa mmenisikiliza katika hili kongamano nimefundisha juu ya milengo minne ya maombi.
So we need to pray with all kinds of prayer.
Kwa hiyo tunahitajika tuombe kwa aina zote za maombi.
We need to know the different kinds of prayer.
Tunahitaji kujua aina tofauti tofauti za maombi.
And in Zechariah chapter 12, verse 10,
Na katika Zekaria 12:10
the Bible says,
Biblia inasema hivi:
then I'll pour out a spirit of grace and prayer.
Nami nitawamiminia roho ya neema na kuomba.
So prayer is a spirit.
Kwa hiyo maombi ni roho.
You can have the spirit of prayerlessness.
Unaweza pia ukawa na roho ya kutokuomba.
We need to have the spirit of prayer
Tunahitaji kuwa na ile roho ya maombi
because it's very, very important.
kwa sababu hiyo ni ya muhimu sana.
Ephesians chapter 6, verse 18, which I've just read.
Pale tuliposoma Waefeso 6:18,
According to Rick Renner,
sawa sawa na Rick Renner anavyosema,
he says it can be translated as follows according to the original Greek.
yeye anaisema hiyo Efeso 6:18 inaweza ikatafsiriwa namna hii kutokana na ile Biblia ya kwanza ya Kiyunani.
Pray anytime there is an opportunity,
Ombeni wakati wowote mnapopata fursa,
no matter where you are
haijalishi mahali ulipo au unafanya nini.
or what you are doing. Use occasion every season, every possible moment to pray.
Tumia majira yote au wakati wowote unaowezekana na nafasi yoyote kuomba.
We need to be people of prayer.
Tunahitajika kuwa watu wa maombi.
Prayer must become a lifestyle.
Maombi yanatakiwa yawe mtindo wa maisha.
Don't just pray once in a while.
Usiombe tu mara moja moja,
Pray all the time.
omba kila wakati.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
It's very, very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
According to E.W. Kenyon,
Kuendana na E.W. Kenyon,
he says prayer should be as natural as breathing and as enjoyable as eating.
anasema maombi yanatakiwa yawe ya kawaida kama ilivyo kupumua na
Yawe ya kufurahisha kama vile unavyokula.
yawe ya kufurahisha kama unapokula.
So prayer should be as natural as breathing
Kwa hiyo maombi yanatakiwa yawe ya kawaida kama vile kupumua na yawe ya kufurahisha kama vile unavyokula.
and as enjoyable as eating. Prayer should be as unconscious as the communication with each other.
Na maombi yanatakiwa yawe kitu ambacho unakielewa kama vile ilivyo unavyowasiliana.
So we need to pray.
Kwa hiyo tunahitajika kuomba.
Prayer is important.
Maombi ni ya muhimu.
Let me share these 10 facts on prayer.
Ngoja tushirikishe kweli za msingi 10 katika maombi.
Number one, a Christian who does not pray is a dead Christian.
Ya kwanza, Mkristo asiyeomba ni Mkristo aliyekufa.
If you don't pray,
Kama hauombi,
you are a dead Christian.
wewe ni Mkristo uliokufa.
Number two, prayer is not an optional extra,
Ya pili, maombi sio kitu cha ziada,
ziada, but a daily obligation for every serious Christian.
lakini ni wajibu wa kila siku kwa kila Mkristo anayemaanisha.
Prayer is not an optional extra.
Maombi sio kitu cha ziada,
Cha ziada. It's an obligation every serious Christian must have.
ila ni wajibu ambao kila Mkristo aliyemaanisha anatakiwa awe nao.
Fact number three.
Au kweli ya tatu,
Prayer is not like an emergency button to be done in special cases and times.
maombi sio kama kile kitufe cha tahadhari ambayo kinatumiwa cha dharura ambacho kinatumiwa tu wakati fulani maalum.
Cha dharura. So you shouldn't pray as an emergency.
Kwa hiyo hutaki kuomba kama dharura.
Pray all the time.
Omba kila wakati,
Even when you don't have an emergency.
hata kama hauna dharura.
Learn to pray.
Jifunze kuomba.
Learn to spend quality time before God.
Jifunze kutumia muda wa kutosha mbele za Mungu.
Sometimes there are Christians who resort to prayer when they have an emergency.
Wakati fulani wako Wakristo ambao wao wanajiingiza katika kuomba wanapokuwa tuna dharura.
So even if you don't have an emergency,
Kwa hiyo hata kama hauna dharura,
you need to pray.
unahitajika kuomba.
Number 4,
Ya nne,
prayer is not a survival practice.
Maombi sio tendo lile ambalo unalifanya kwa ajili ya kujiokoa.
It's not a survival practice.
Sio kitu unafanya kwa ajili ya kujiokoa.
Number 5, your prayer life is a spiritual barometer to measure your level of relationship and fellowship with God.
Ya tano, Maisha yako ya maombi ni kipimo cha kiroho kupima kiwango cha mahusiano yako na Mungu.
Prayer is a spiritual barometer.
Maombi ni kipimo cha kiroho.
Show me a man or woman who prays.
Nionyeshe mwanaume au mwanamke anayeomba,
I will show you a man or woman who has a good relationship with God.
nitakuonyesha mwanaume au mwanamke ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu.
What kind of relationship with God do you have?
Ni aina gani ya mahusiano na Mungu ulionayo?
Number 6,
Sita,
a disciplined prayer life can make you effective in your ministry to the world and to the church.
Maisha ya maombi yenye nidhamu yanaweza yakakufanya
It's number 6, a disciplined prayer life can make you effective in your ministry to the world and in your ministry to the church.
Maisha yako ya nidhamu ya maombi yatakufanya uwe vizuri katika huduma na katika kanisa na katika dunia pia.
There are 3 types of ministry of a believer.
Kuna aina tatu ya huduma ya mwamini.
Ministry number 1, ministry to the Lord in prayer, praise, thanksgiving, and worship.
Ya kwanza, kumhudumia Bwana katika maombi, kusifu, kushukuru na kuabudu.
That's the primary ministry.
Hiyo ni huduma ya kwanza kabisa.
When your ministry before God is successful,
Unapokuwa huduma yako ile mbele za Mungu imefanikiwa,
you'll be successful in ministering to the world
unaanza pia kufanikiwa katika kuhudumia ulimwengu na kuhudumia kanisa.
and to the church. I don't know that you're getting what I'm sharing.
Sijui kama unapata anachosema.
So it's very, very important
Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana.
we have a disciplined prayer life.
Tunatakiwa kuwa na nidhamu katika maisha yetu ya maombi.
I heard of Smith Wigglesworth.
Nilimsikia Smith Wigglesworth
He would pray for 30 minutes.
angeweza kuomba kwa dakika 30,
And then after another 30 minutes, he would also pray again.
alafu baada tena ya dakika 30 tena ataomba.
He always had time to pray.
Kila wakati alikuwa na muda wa kuomba.
He was disciplined in prayer.
Alikuwa amejinidhamisha katika kuomba.
There is a pastor in Nigeria.
Kuna yule mchungaji kule Nigeria,
He has died. He was a Pentecostal pastor.
alikuwa mchungaji wa Kipentekoste ambaye tayari ameshalala.
He was a man of prayer and fasting.
Alikuwa mtu wa maombi na kufunga.
One day in the midweek service of Wednesday,
Siku moja katika ibada zake za katikati Jumatano, walikuwa wakiomba.
they were praying. They left the church.
Wao wakaondoka kanisani.
And he still continued to pray
Yeye akaendelea kuomba
until they came back in another service.
mpaka walipokuja tena katika ibada ingine, wakakuta bado anaendelea kuomba.
They found him praying. Then he asked, well, what is the time?
Ndipo akawauliza, muda gani saa hizi?
He was lost in prayer.
Saa ngapi? Alikuwa zake amepotea katika kuomba.
May God help us.
Mungu na atusaidie.
Number 7.
Ya saba,
Prayer is a communication with God born out of relationship.
maombi ni mawasiliano na Mungu ambayo yanazaliwa kutokana na mahusiano.
Why do we pray?
Kwa nini tunaomba?
We don't pray for the sake of praying.
Hatuombi kwa sababu tu ya kuomba.
We pray because we have a relationship with God.
Tunaomba kwa sababu tunayo mahusiano na Mungu.
When you pray, it shows that you have a good relationship with God.
Unapoomba inaonyesha kwamba unayo mahusiano mazuri na Mungu.
So prayer is communication with God.
Kwa hiyo maombi ni mawasiliano na Mungu.
It's born out of a relationship.
Na hayo mawasiliano yanazaliwa kutoka katika mahusiano.
Number 8.
Ya nane,
Prayerlessness is a result of thinking you don't have time to pray.
kutokuomba ni matokeo ya kudhani ya kwamba huna muda wa kuomba.
Sometimes Christians say and think that they don't have time to pray.
Wakati fulani Wakristo wanasema na kufikiri ya kwamba hawana muda wa kuomba.
If you are very busy,
Kama wewe una shughuli nyingi, bado unahitajika kuomba.
you still need to pray. Find time to pray.
Tafuta muda wa kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 9.
Ya 9,
Prayerlessness is synonymous to powerlessness.
Kushindwa kuomba au kuto kuomba ni sawasawa na kutokuwa na nguvu.
When you are a prayerless Christian,
Unapokuwa ni Mkristo asiyeomba,
you become a powerless Christian.
unakuwa Mkristo asiye na nguvu.
So take time to pray.
Kwa hiyo chukua muda wa kuomba.
Number 10.
Ya 10,
Prayer is first mentioned in Genesis chapter 4, verse 26.
maombi yanatajwa mara ya kwanza kabisa katika Mwanzo 4 mstari wa 26.
The Bible says in Genesis 4:26,
Biblia inasema pale Mwanzo 4:26
the New Living Translation,
katika ile New Living Translation,
when Seth grew up, he had a son and named him Enosh. At that time, people first began to worship the Lord by name.
Seti alipokuwa naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
The KJV says, then began men to call upon the name of the Lord.
King James inasema hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
The other translation that I read before, it says that at that time people first began to worship the Lord.
Tafsiri nyingine nilisoma inasema katika wakati huo ndipo watu walipoanza kumwabudu Bwana.
We need to give priority to prayer.
Tunahitaji kuyapa maombi kipaumbele.
So now I'm going to share on the 9 important things concerning prayer.
Kwa hiyo sasa naenda kushirikisha vitu vya muhimu 9 juu ya maombi.
Number 1, you need to know the WH of prayer.
Cha kwanza, unahitaji kujua WH ya maombi.
The WH there in English, it's who, when, where,
Na hiyo WH manake ni nani, lini na wapi.
who is supposed to pray?
Nani anatakiwa kuomba?
It's a person who has become a child of God.
Huyu ni mwana wa Mungu.
A sinner cannot pray.
Mwenye dhambi hawezi kuomba.
Some sinners, they say some prayers,
Baadhi ya wenye dhambi wanasema maombi fulani, lakini yale ni maombi ya kidini.
but they are religious prayers. When you become a child of God,
Unapokuwa mwana wa Mungu, unawajibika kusema na baba yako.
you are supposed to talk to your Father. In John 1 verse 12, he says to as many as believed him, he gave them power to be children of God.
Katika Yohana 1:12 anasema bali wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
When you become a child of God,
Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Mungu
you are supposed to pray
unawajibika kuomba,
because you have a relationship with God.
kwa sababu tayari unayo mahusiano na Mungu.
To whom are we supposed to pray?
Tunatakiwa kuomba kwa nani au kumwomba nani?
We are not supposed to pray to Jesus.
Hatutakiwi kumwomba Yesu.
Sometimes when I hear people praying,
Wakati fulani ninapowasikiliza watu wakiomba,
you find people, they are praying to Jesus.
unaona watu wanaomba kwa Yesu.
Prayer is not supposed to be to Jesus.
Maombi hayatakiwi kuombwa kwa Yesu.
You can praise Jesus.
Unaweza ukamsifu Yesu, unaweza ukamwabudu Yesu, lakini unapotaka kuomba unamwomba Baba Mungu katika jina la Yesu.
You can worship him. But when you want to pray, pray to the Father God in the name of Jesus. That's how prayer is supposed to be.
Hivyo ndivyo maombi yanatakiwa yawe.
But when you are praying warfare prayer,
Lakini unapoomba maombi ya vita,
you don't pray to the Father.
haumuombi Baba.
You address the demonic powers
Unakabiliana na zile nguvu za kipepo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. You use authority to command the power of darkness in the name of Jesus.
Unatumia mamlaka kuamuru zile nguvu za giza katika jina la Yesu.
In John chapter 16, verse 23,
Katika Yohana 16 mstari wa 23
we see Jesus teaching us.
tunamwona Yesu akitufundisha.
John chapter 16, verse 23.
Yohana 16 mstari wa 23.
And in that day you ask me nothing.
Na ile siku hamtaniomba kitu.
Most assuredly I say to you,
Amini amini nawaambieni,
Whatever you ask the Father in my name, he will give you.
Chochote mtakachomwomba Baba kwa jina langu atawapa.
Until now, you have asked nothing in my name.
Hata sasa bado hamjaomba kitu kwa jina langu.
Ask and you will receive,
Ombeni nanyi mtapata,
that your joy may be full.
ili furaha yenu iwe kubwa.
So when you are praying, don't pray to Jesus.
Kwa hiyo unapoomba, usiombe kwa Yesu, omba kwa Baba Mungu katika jina la Yesu.
Pray to the Father God in the name of Jesus. When do you need to pray?
Ni wakati gani unatakiwa kuomba?
You can pray in the morning, in the afternoon,
Unaweza kuomba asubuhi, ukaomba mchana, hata jioni.
in the evening. 1 Thessalonians chapter 5,
Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
verse 17,
mstari wa 17,
the Bible says, pray without ceasing.
Biblia inasema hivi: ombeni bila kukoma.
That means you pray all the time.
Hii inamaanisha kwamba unaomba wakati wote.
Then in Psalm 55:17,
Alafu katika Zaburi ya 55 mstari wa 17,
evening and morning and at noon I will pray and cry aloud, and he shall hear my voice.
jioni asubuhi na jioni asubuhi na mchana nitaomba, nitalia kwa sauti na sauti yangu itasikiwa.
So you can pray in the evening,
Kwa hiyo unaweza ukaomba jioni,
you can pray in the morning,
unaweza ukaomba asubuhi na unaweza ukaomba jioni.
you can pray in the afternoon. I've discovered this thing.
Na nimegundua kitu hiki,
If you want to wake up early in the morning to pray,
kama unataka kuamka alfajiri mapema kuomba,
it becomes easier when before you sleep, you pray.
inakuwa rahisi kwako kwamba kabla hujalala tena utaomba.
The more you pray,
Kadiri unavyoomba
the easier it becomes to pray when you want to pray.
ndipo inavyokuwa kwako rahisi kuomba pale unapotaka kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Mark chapter 1, verse 35, we say, very early in the morning, Jesus Christ wake up and he went to pray.
Katika Marko 1:35 Biblia inasema ya kwamba mapema alfajiri Yesu akaamka akaenda kuomba.
Where should you pray?
Ni wapi unatakiwa uombe?
In Luke chapter 9, verse 18,
Katika Luka 9 mstari wa 18,
it says, once when Jesus was in private,
Biblia inasema Yesu alipokuwa peke yake,
that's where he began to pray.
hapo ndipo alipoanza kuomba.
So you can pray in privacy.
Unaweza ukaomba ukiwa faragha.
You need to have a private time of prayer.
Unahitaji kuwa na muda wako wa faragha kwa ajili ya kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can pray in your house.
Unaweza ukaomba ndani ya nyumba yako.
You can pray in a solitary place,
Unaweza ukaomba mahali pa kujitenga kama mlimani.
like a mountain. You can pray at a hostel.
Unaweza pia ukaomba ukiwa hostel.
There was a time when we began pastoring.
Kuna wakati tulivyokuwa tumeanza kuchunga,
Monday, Tuesday, and Wednesday, we were at the hostel praying with my wife
Jumatatu, Jumanne, Jumatano tulikuwa tunaenda hostel na mke wangu tunaomba.
and praying and fasting.
Na tulikuwa tukiomba na kufunga.
On Thursday, we break the fast.
Na Alhamisi pale tunafungua.
And our ministry took a new turn.
Na huduma yetu ikachukua mgeuko mpya.
We need sometimes to separate ourselves
Tunahitaji muda fulani wa kujitenga wenyewe kwa ajili ya kuomba.
to pray. Why should you pray?
Kwa nini uombe?
I'll answer that question later.
Nitakujibu hilo swali baadaye.
How often should you pray?
Unatakiwa uombe mara ngapi?
Thessalonians 5 verse 17 says, pray without ceasing.
Wathesalonike 5:17 inasema ombeni bila kukoma.
So pray without ceasing.
Kwa hiyo omba bila kukoma.
Romans 12 verse 12,
Warumi 12 mstari wa 12
it says, rejoicing in hope, patient in tribulation,
anasema furahini katika kutumaini na muwe wavumilivu katika mateso.
continuing steadfastly in prayer.
Endeleeni katika kuomba.
Continuing steadfastly in prayer.
Endeleeni katika kuomba.
So continue steadfastly in prayer.
Kwa hiyo endeleeni bila kukoma katika kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How should you pray?
Ni namna gani uombe.
Ephesians 6 verse 18, NIV,
Waefeso 6:18 Biblia ya NIV
says, praying always with all prayer.
anasema ombeni kila wakati kwa maombi yote.
That means you need to pray different kinds of prayer.
Inamaanisha unahitajika uombe aina tofauti tofauti za maombi.
So I've answered the first question.
Kwa hiyo nimejibu swali la kwanza.
Number two, there are different types of prayer.
Ya pili, kuna aina tofauti tofauti za maombi
As we have read in Ephesians 6:18,
kama tulivyosoma katika Waefeso 6:18.
praying always with all prayer.
Ombeni kila wakati kwa maombi yote.
So you need to pray different types of prayer.
Kwa hiyo unahitajika kuomba aina tofauti tofauti za maombi.
The Amplified Bible says,
Biblia iliyonyumbulishwa inasema
with all prayer and petition,
kwa maombi yote na sala
pray with specific requests
ombeni mkiwa na maombi fulani maalum katika wakati wote.
at all times. So we need to pray different types of prayer.
Kwa hiyo tunahitajika kuomba aina tofauti tofauti za maombi.
Let me briefly talk about the different types of prayers.
Kifupi ngoja niongelee aina tofauti tofauti za maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you still with me?
Bado uko na mimi?
Rev translation says, pray with all kinds of prayer that are available for you to use.
Tafsiri ya Levi inasema ya kwamba omba kila aina ya maombi
Inayopatikana
inayopatikana
kwa ajili ya matumizi.
kwa ajili ya matumizi.
So pray with all types of prayer.
Kwa hiyo omba aina zote za maombi.
So this is important in prayer.
Kwa hiyo hiki ni cha muhimu katika maombi.
We have to pray the different types of prayer.
Tunatakiwa tuombe aina tofauti tofauti za maombi.
Effective praying requires knowing the different kinds of prayer.
Kuomba kwa mafanikio kunatakiwa ujue aina tofauti tofauti za maombi.
You need to pray the right prayer for your problems.
Unatakiwa uombe maombi sahihi kwa ajili ya tatizo lako.
For example, a person who is looking for a husband or a wife,
Kwa mfano, mtu ambaye anatafuta mume au mke
he or she may need to pray these three types of prayer.
anaweza kuhitajika kuomba hizi aina tatu za maombi.
The first type of prayer
Aina ya kwanza ya maombi
is the prayer of consecration.
ni maombi ya kujitakasa,
Maombi ya kujiweka wakfu.
maombi ya kujiweka wakfu.
You pray for the will of God to be done.
Unaomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimie.
You prioritize God's will
Unaweka mbele mapenzi ya Mungu
in getting the right spouse.
katika kupata yule mwenzi sahihi.
But another kind of prayer the person may need to pray
Lakini aina nyingine ya maombi ambayo mtu anatakiwa aombe
is a prayer of commitment.
ni kuomba maombi ya kujikabidhi.
Amen. Pigieni makofi mtafsiri, anafanya kazi nzuri. Maana na mimi ni mtafsiri pia. Kwa kama mtu anafanya kazi nzuri, tumpe maua yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The prayer of commitment is the prayer of casting your cares on God.
Maombi ya kujikabidhi ni maombi ambayo unaweka yale mahitaji yako mbele za Mungu.
Unamtwisha fadhaa zako Mungu. In 1 Peter chapter 5,
Petro wa kwanza sura ya 5
verse 6 and 7,
mstari wa 6 na wa 7,
it says, humble yourselves therefore under the mighty hand of God,
Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu
so that he may exalt you in due time,
ili kwamba awakweze kwa wakati wake.
casting all of your care on him,
Mtwisheni fadhaa zenu zote
for he cares for you.
kwa maana anajali.
The Amplified Bible says,
Biblia iliyonyumbulishwa inasema
casting the whole of your care
mtwisheni fadhaa zenu zote
once and for all on him.
mara moja na milele kwake.
Casting the whole of your care.
Amtwisheni fadhaa zote,
Then he defines the cares.
alafu anaelezea yale zile fadhaa ya zile vyote vinavyokutia hofu, vyote ambavyo vinakufanya ujali,
All your worries, all your concern, all your anxieties,
ile hali yako yote ya masumbufu yote au hofu ya mambo yajayo.
ya hofu za mambo yajayo.
Once and for all on him.
mara moja tu na milele kwake.
For he cares for you affectionately.
Ni maombi ya kujiweka wakfu,
Where you want the will of God to be done,
pale ambapo unataka mapenzi ya Mungu yafanyike, sio mapenzi yako.
not your will. Then number two, the prayer of commitment.
Halafu ya pili ni maombi ya kumtwisha fadhaa zako.
Sometimes there are people who have the prayer, who have some cares because of the issue of getting married.
Na wakati fulani kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa na mahangaiko kwa sababu ya kutaka kupata mwenza wa maisha.
The Amplified Bible says, casting the whole of your care,
Biblia iliyonyumbulishwa inasema kwamba mtwisheni fadhaa zenu zote.
all your anxieties,
Mtwisheni ile hali yenu yote ya kukosa utulivu, ile hali yenu yote ya kuwa na hofu, hali yenu yote ya kuwa mmetingwa na ule uhitaji, mtwisheni mara moja na milele,
all your worries, all your concern, once and for all on him, for he cares for you affectionately
kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu kwa upendo, na anawajali kiasi cha kuangalia.
and cares about you watchfully. So when you are praying the prayer of commitment,
Kwa hiyo unapoomba yale maombi ya kumtwisha fadhaa zako,
you are casting all your cares.
unakabidhi yale mahitaji yako yote, zile fadhaa zako zote, unakabidhi ile hali yako yote kuwa na hofu ya uhitaji, hofu ya mambo yajayo, ile hali yako yote ya hofu na hali yako yote ya kwamba unawaza sana juu ya ule uhitaji.
Zile fadhaa zako zote. All your anxieties. Hofu za mambo yajayo. All your worries. All your concern. When you are worried
Unapokuwa katika ile hali ya hofu na unaomba na bado unakuwa na hofu,
and you pray and you are still worried, when you want to pray the prayer of faith,
unapotaka kuomba maombi ya imani haiwezi kutenda kazi.
it won't work. Before the law of construction, there is a law of destruction.
Kabla ya sheria ya kujenga kuna sheria ya kubomoa.
So you need to get rid of your cares and your anxieties.
Kwa hiyo unatakiwa uachane na ile hali yako ya hofu ya mambo yajayo.
And then you can effectively pray the prayer of faith.
Hapo unaweza kuomba kwa matokeo maombi ya imani.
You ask God to give you a husband or to give you a wife.
Unamwomba Mungu akupe mume au mke,
And you stand on those promises.
alafu unasimamia ahadi.
In Psalm 84 verse 11,
Zaburi 84 mstari wa 11
for the Lord God is the sun and shield.
anasema Bwana Mungu ni ngao na kigao, ni jua na ngao.
Ni jua na ngao. The Lord will give you grace and glory.
Bwana atakupa neema na utukufu,
No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
hata wanyima kitu chema wale wanaoenda katika haki.
So you can stand on that promise.
Kwa unaweza ukasimamia hiyo ahadi,
Because God says, you not withhold from you a good thing.
kwa sababu Mungu anasema kwamba hata kunyima wewe kitu chema.
And because the Bible says in Proverbs 18 verse 22,
Na katika Mithali 18 mstari wa 22 Biblia inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema.
he who finds a wife finds a good thing. So if finding a wife is a good thing,
Kwa hiyo kama kupata mke ni kupata kitu chema,
finding a husband also is a good thing.
kupata mume pia ni kitu chema.
And Psalm 84 verse 11,
Na Zaburi 84:11
no good thing will he withhold from them that walk uprightly.
inasema hata wanyima kitu chema wale wanaoenenda kwa haki.
I'm just giving us an example.
Hiyo natoa tu ni mfano.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
So there are different types of prayer.
Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za maombi.
There is a prayer of faith.
Kuna maombi ya imani.
When you are praying for a husband or a wife,
Unapoomba kwa ajili ya mke au mume, unaweza ukaomba maombi ya imani,
you can pray the prayer of faith. But I've explained you need to pray also the prayer of consecration.
lakini nimeeleza kwamba unatakiwa pia kuomba maombi ya kujiweka wakfu,
Because there are some people, when they want to get a husband or a wife, they want to take the picture to God of what they want.
kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapotaka kuomba kwa ajili ya mume au mke, wanataka kwenda na picha ya aina ya mume au mke wanayemtaka.
But sometimes you need the picture that God has for you
Lakini kuna wakati unahitaji kuipata ile picha ambayo Mungu anayo kwa ajili yako,
so that you may walk in God's perfect will.
ili ya kwamba uweze kutembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu.
Amen, amen.
Amen.
So there is a prayer of faith, James chapter 5, verse 15.
Kwa hiyo kuna maombi ya imani ya Yakobo 5 mstari wa 15,
The Bible says, and the prayer of faith shall save the sick.
na Biblia inasema ya kwamba maombi ya imani yatamuokoa au yatamponya yule mgonjwa.
So you need to pray the prayer of faith.
Kwa unahitaji kuomba maombi ya imani.
In Mark 11:24,
Marko 11:24,
whatsoever things you desire when you pray, believe that you receive, and it shall be given to you.
yoyote kitu chochote mnachokitamani mnapokuwa katika kuomba, aminini ya kwamba mnakipokea nacho kitakuwa chenu.
So you can pray the prayer of faith.
Kwa hiyo unaweza kuomba maombi ya imani.
But there is also the prayer of consecration.
Lakini pia kuna yale maombi ya kumtwisha fadhaa zenu.
No,
Maombi ya kujiweka wakfu.
the prayer of consecration.
Maombi ya kujiweka wakfu.
An example is Matthew 26,
Na mfano ni Mathayo 26
verse 36 to 46,
mstari wa 36 mpaka 46.
where Jesus prayed, if it is your will,
Mahali ambapo Yesu aliomba kwamba kama ni mapenzi yako, acha hiki kikombe kinipite, lakini mapenzi yako yafanyike.
let this cup pass, but let your will be done. Jesus was praying for God's will to be done.
Alikuwa anaomba ile kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike.
And it was God's will for him to take the cup
Na mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba yeye akinywe kile kikombe cha msalaba.
of the cross. So he was praying for the will of God to be done.
Kwa hiyo yeye alikuwa anaomba kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike.
So when you are praying the prayer of consecration,
Kwa hiyo unapoomba maombi ya kujiweka wakfu,
you want God's will to be done,
hapo unataka mapenzi ya Mungu yafanyike, sio mapenzi yako.
not your will. You can apply for a job and you get 3 jobs.
Unaweza kuwa umefanya maombi ya kuomba kazi alafu unapata kazi tatu.
You need to pray and to ask God
Unahitaji kuomba na kumuuliza Mungu
where God wants you to go.
kwamba ni wapi katika hizo tatu anakotaka uende.
Are you getting what I'm sharing?
Unapata anachosema.
I remember I heard a story of a certain preacher.
Na nakumbuka nilisikia habari ya mhubiri mmoja,
He was praying for a wife.
yeye alikuwa anaomba kwa ajili ya kupata mke.
Then there was one sister who was very educated and coming from a rich family.
Alafu kulikuwepo na mdada mmoja ambaye alikuwa amesoma sana na anatokea familia ambayo ni tajiri.
Then another sister
Alafu mdada mwingine
was not from a rich family.
hakuwa anatoka kwenye familia tajiri.
Her parents had died.
Wazazi wake walikuwa wamekufa.
When he prayed before God,
Alipoomba mbele za Mungu,
God did not show him the rich sister.
Mungu hakumwonyesha kwa yule dada tajiri.
He revealed to him the sister was from a very poor background.
Mungu akamfunulia huyu mdada ambaye anatoka kwenye familia ambayo ni maskini sana.
When they got married, the following year, the sister who was from a rich family died.
Walipooana mwaka uliofuata, yule mdada aliyetoka familia tajiri akafa.
So God knew that if he married that sister who was from a rich family, he was going to be a widower.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshajua kabisa kama ungemwoa yule dada ambaye anatoka familia tajiri utakuwa mgane.
So pray for the will of God to be done.
Kwa hiyo omba kwamba mapenzi ya Mungu ndio yafanyike.
Amen, amen.
Amen.
But also another type of prayer is united prayers.
Lakini pia aina nyingine ya maombi ni maombi ya kuomba pamoja.
Praying in a team.
Mnaomba katika timu.
Then another type of prayer is the prayer of agreement.
Na maombi mengine, aina nyingine ya maombi ni maombi ya makubaliano.
In Matthew 18 verse 19,
Katika Mathayo 18 mstari wa 19,
the Bible promises, if two of you shall agree as touching anything that they shall ask on earth, it shall be done for them by my Father.
Biblia inasema wawili au watatu kati yenu mkikubaliana katika chochote mtakachokiomba ndipo mtapewa.
If two, not two.
Kama wawili wenu mkipatana kwa neno lolote mtakaloliomba, Baba atawapatia.
The prayer of agreement.
Maombi ya mapatano.
A husband and wife can pray the prayer of agreement
Mume na mke wanaweza kuomba maombi ya mapatano kuhusiana na kitu fulani.
concerning a certain thing. You can agree with your pastor
Mnaweza mkakubaliana au mkapatana na mchungaji wako kuhusiana na kitu fulani.
concerning a certain thing.
And God can answer it.
na Mungu anaweza akajibu.
But that prayer, the condition is agreeing.
Lakini sharti la hayo maombi ni kwamba mkubaliane.
It's like a choir singing.
Ni kama vile kwaya inaimba,
The different types of voices have to agree
aina tofauti tofauti za sauti zinatakiwa zikubaliane katika ule wimbo.
in that song. The bass, the soprano, etc., etc.
Bezi, soprano na wengineo
They have to agree.
wanatakiwa wakubaliane.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these are some of the different types of prayer.
Kwa hii ni baadhi ya aina tofauti tofauti za maombi.
But also there is praying in the spirit, praying in tongues.
Lakini pia kuna kuomba katika roho, kuomba kwa lugha.
There is also the prayer of praise and worship,
Lakini pia kuna maombi ya sifa na kuabudu,
where you are ministering to the Lord.
mahali ambapo unamhudumia Bwana.
So there are different types of prayer.
Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za maombi.
I'm moving to number 3.
Ninaenda kwenye namba 3.
Another important thing in prayer,
Kitu kingine cha muhimu katika kuomba,
you have to learn to apply the word and promises in prayer.
unatakiwa kujifunza kutumia maombi na ahadi katika maombi yako.
Praying the word of God
Kuomba neno na kutumia ahadi za Mungu na neno la Mungu katika maombi yako.
is very, very powerful.
Hiyo ni muhimu sana.
And one of the areas that God has given me the grace
Na moja ya maeneo ambayo Mungu amenipa hiyo neema
is in praying the word of God.
ni katika kuomba neno la Mungu.
When I was reading my Bible many years ago,
Nilipokuwa nikisoma Biblia yangu miaka mingi huko iliyopita,
I began marking some promises in my Bible.
nilianza kuweka alama kwenye baadhi ya ahadi zilizo katika Biblia yangu.
So I've gathered a lot of promises.
Kwa hiyo nimejikusanyia ahadi nyingi sana,
And some of the promises I have written some books.
na baadhi ya hizo ahadi nimeziandikia vitabu.
If you want to be effective in your prayers,
Kama unataka kufanikiwa katika maombi yako,
learn to pray God's word.
jifunze kuomba neno la Mungu.
When you pray according to God's word,
Unapoomba sawasawa na neno la Mungu,
you are praying according to God's will.
unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
For example, if you are praying for somebody's wife to die
Kwa mfano, kama unaomba mke wa mtu fulani afe
so that you can get married,
ili wewe uolewe hapo,
it's not the right prayer.
hayo sio maombi sahihi.
In my church many years ago,
Kule kanisani kwangu miaka mingi iliyopita,
there were some sisters who began to pray for my wife to die.
kulikuwepo baadhi ya wadada ambao walianza kuomba mke wangu afe,
And they had prepared their own Mama Mchungaji.
na tayari wameshajiandalia mama mchungaji wao.
And my wife discovered it in the spirit realm.
Na mke wangu akaigundua hiyo katika ulimwengu wa roho, akaanza kuivunja, hakufa.
He began to break it. And she did not die. In a certain church at Kibaha,
Kanisa fulani kule Kibaha,
people were praying for Mama Mchungaji to die.
watu walikuwa wanaomba mama mchungaji afe,
And they had prepared their Mama Mchungaji.
na tayari washajiandalia mama mchungaji wao, na yule mama mchungaji kweli akafa.
And Mama Mchungaji died. But those are not scriptural prayers.
Lakini hayo sio maombi ya kiroho.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
Ni maombi ya kipepo hayo. Hello? And that's why I've learned in my life
Hii ndio sababu nimejifunza katika maisha yangu
to cancel negative words that are spoken by people.
kila wakati kuyafuta maneno mabaya yaliyotamkwa kwako na watu wengine, kwa sababu wapo watu wanaotamka maneno mabaya juu yako.
Because there are people who are speaking negatively against you. You need to cancel what they are speaking.
Unahitaji kuyafuta yale wanayokutamkia.
And Isaiah 54 verse 17,
Na Isaya 54:17
he says, no weapon formed against you shall prosper.
anasema hakuna silaha iliyotengenezwa dhidi yako itakayofanikiwa,
And every tongue that shall rise against you in judgment, you shall condemn.
na kila hukumu utakaoinuka kinyume chako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Jifunze kujikung'uta na maneno na maombi ya watu wanayoomba. Hello?
I learned it in 2015.
Nilijifunza hiyo katika mwaka 2015.
When I was praying at the pulpit of our church,
Nilipokuwa kwenye madhabahu ya kanisa letu nikiomba, Bwana akaniambia,
the Lord spoke to me. Cancel all the negative words that are spoken against your church.
futa maneno yote mabaya yaliyotamkwa dhidi ya kanisa lako.
And when I looked at the scriptures,
Na nikaangalia kwenye maandiko, iko pale
it is there. Like Psalm 31,
kama Zaburi 31
verse 20.
mstari wa 20.
You shall hide them in the secret place of your presence
Utawaficha katika mahali pasiri pa uwepo wako
from the plots of man.
kutoka katika hila za wanadamu.
You shall keep them secretly in a pavilion from the strife of tongues.
Utawaficha mahali pasiri katika hema yako kutokana na mashindano ya ndimi.
Sema mashindano ya ndimi. Kwa kuna watu wengine wanaloga kwa ndimi lakini waoni kama wanaloga. Hello? Hata wachawi wanapologa wanatamka. Kwa hiyo inatakiwa kujikung'uta na maneno mabaya yanayotamkwa juu yako. Mengine unaweza ukasikia, mengine unaweza usiyasikie, inabidi kufuta. Na mengine mtu anapokuambia unafuta hapo hapo. There are some words you need to break them right there.
Kuna baadhi ya maneno unatakiwa uyavunje pale pale yanapotamkwa.
A certain sister came at our church
Dada mmoja alikuja kanisani kwetu
and told me that she got a man who was interested in marrying her.
na akasema kwamba amepata mwanaume ambaye anataka kumuoa.
Then she went to one of the relatives,
Alafu akaenda kwa mmoja wa ndugu zake,
and the relative brought a witch doctor.
na yule ndugu yake akaleta mchawi.
The witch doctor said, I don't see this thing, it's not there.
Yule mganga akasema mimi hiki kitu sikioni hakipo.
Alikuwa anafuta ule uchumba na uchumba ukafutika. Hello? Haitakiwa pale pale na yeye afute kwamba huu uchumba upo. Na kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu ninahukumu kwa mkosa. Vita ya maneno, tunapambana kwa maneno. Kwa mtu anasema na kuona huko kwenye gari linalopata ajali, inabidi ujikung'ute hapo hapo. Futa hapo hapo kama mimi sitakuwa kwenye gari litakalopata ajali. Amen, amen. So learn to pray the word of God.
Kwa hiyo jifunze kuomba neno la Mungu.
And I'm giving this as an example.
Na ninatoa hii kama mfano.
Job 5:21.
Ayubu 5 mstari wa 21. Ayubu 5:21.
The Bible says you shall be hidden from the scourge of the tongue.
Biblia inasema utafichwa mbali na mapigo ya ulimi.
Hii ya Kiingereza inasema utafichwa na viboko vya ndimi. Kuna watu wanakupiga kwa ndimi. Hello? Kwa hiyo inabidi ujikung'ute. John 15 verse 7.
Yohana 15 mstari wa 7.
The Bible says, if you abide in me
Biblia inasema mkikaa ndani yangu
and my word abide in you,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
you shall ask what you desire,
mtaomba chochote mnachokitamani nacho kitatendwa kwenu.
and it shall be done unto you. So if you abide in God
Kwa hiyo kama ukikaa ndani ya Mungu
and God's word abide in you,
na neno la Mungu likakaa ndani yako,
why should God's word abide in you?
kwa nini neno la Mungu likae ndani yako?
So that you can pray the word.
Ili ya kwamba utamke neno au utumie neno.
When you have a certain need, you need to ask yourself, what does God's word promise concerning this?
Unapokuwa katika uhitaji fulani, unahitaji kujiuliza mwenyewe kuhusiana na hiki ninachopitia, neno la Mungu linasemaje?
You have to find the scriptures that definitely promise the things you are praying for.
Unatakiwa uyatafute maandiko ambayo wazi wazi yanaahidi juu ya vile vitu ambavyo unaviomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is an important principle,
Hii ni kanuni ya muhimu
and it will make you effective in your prayers.
na itakufanya uwe na mafanikio katika maombi yako.
But also, learn to pray scriptures from the scriptures. There are some prayers in the scriptures.
Lakini pia jifunze kuomba maandiko. Yako maombi ndani ya maandiko.
Kuna sala kwenye Biblia. Learn to pray those scripture prayers.
Jifunze kuomba hayo maombi yaliyo kwenye maandiko.
Like Psalm 119 verse 133.
Kama Zaburi 119 mstari wa 133.
He says, order my steps according to your word.
Anasema, ongoza hatua zangu sawasawa na neno lako,
Let not any iniquity have dominion over me.
wala usiache uovu wowote unitawale.
So pray the scriptures.
Omba maandiko.
Another prayer,
Ombi lingine,
when you are praying for protection,
unapoomba kwa ajili ya ulinzi,
you can pray Psalm 91 from verse 1 to 16.
unaweza kuomba Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16.
There are more than 10 promises in Psalm 91.
Hapo kuna zaidi ya ahadi zaidi ya 10 katika hiyo Zaburi 91.
You can pray Psalm 121,
Unaweza ukaomba Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
verse 1 to 8. You are praying for protection.
Hapo unaomba kwa ajili ya ulinzi.
In 1 Peter chapter 1, verse 5,
Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5,
the Bible says you are kept by the power of God through faith.
Biblia inasema kwamba tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa imani.
So you can say, Lord, I'm kept by your power
Kwa hiyo unaweza ukasema, Bwana, ninalindwa kwa nguvu zako kupitia imani.
through faith. I release my faith to you right now
Ninaiachilia imani yangu kwako sasa kwa ajili ya ulinzi wangu.
for my protection. Revelation 12 verse 11.
Ufunuo 12:11.
They overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
So you can pray.
Kwa hiyo unaweza ukaomba, ninainyunyizia damu ya Yesu inilinde.
I plead the blood of Jesus to protect me. I plead the blood of Jesus to protect my children.
Ninainyunyiza damu ya Yesu kulinda watoto wangu.
Pray the promises.
Ziombe zile ahadi.
There is power in praying the promises.
Kuna nguvu katika kuomba ahadi.
When you are praying for your children,
Unapoombea watoto wako,
it's not enough to say, Lord, bless my children.
haitoshi tu kusema Bwana bariki watoto wangu.
Pray God's word.
Omba neno la Mungu.
In Proverbs 20 verse 7,
Katika Mithali 20 mstari wa 7
he says, the righteous man walks in his integrity, his children are blessed after him.
anasema mtu mwenye haki anayetembea katika uadilifu wake, wanaye wanabarikiwa nyuma yake.
In Psalm 112, verse 1 to 2,
Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
powerful promises for children.
Hiyo ahadi ya nguvu sana kwa ajili ya watoto wako.
Psalm 112,
Zaburi 112
he says, praise the Lord. Blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments.
anasema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Verse 2 says, his descendants will be mighty on earth.
Mstari wa pili anasema wazao wake watakuwa hodari duniani.
The generation of the upright will be blessed.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kwa hiyo unamwambia Mungu, kizazi changu kinabarikiwa kama ulivyoahidi. Kwa hiyo omba ahadi za Mungu. Pray the promises.
Omba zile ahadi.
In Proverbs 11 verse 21,
Mithali 11 mstari wa 21
he says, the seed of the righteous shall be delivered.
anasema uzao wenye haki utakombolewa.
Ile ya Kiswahili nasema uzao wenye haki utaokoka. Kwa kama mtoto wako hajaokoka, na hiyo ni ahadi, uzao wenye haki utaokoka. Amen. Kwa hiyo simamia neno unapoomba. Kuna mifano mingi na siwezi kutoa mifano yote, lakini kuna nguvu katika kusimamia neno. Bwana Yesu asifiwe. Bandu wa Kyara mpilike. Amen. For your prayer life to be effective, learn to pray God's word.
Ili maisha yako ya maombi yawe na matokeo, jifunze kuomba neno la Mungu.
Learn to pray the promises.
Ajifunze kuomba zile ahadi za Mungu.
But you cannot pray the promises
Lakini huwezi kuomba ahadi kama huzijui hizo ahadi.
if you don't know the promises. So you have to study the word of God.
Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kujifunza neno la Mungu.
Amen, amen.
Amen.
If someone is here and you are being followed up by the spirit of death,
Kama uko hapa alafu umekuwa ukifuatiliwa na roho ya mauti,
you dream that you are going to die,
unaota kwamba unaenda kufa,
you have to find some scriptures
unatakiwa utafute maandiko
that promise you long life.
ambazo zinakuahidia wewe maisha marefu.
Psalm 91 verse 16.
Zaburi 91 mstari wa 16
It says, with long life will I satisfy him and show him my salvation.
anasema, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Psalm 118 verse 17.
Zaburi 118 mstari wa 17
I shall not die but live and declare the works of the Lord.
anasema, sitakufa bali nitaishi nami nitatangaza matendo ya Bwana.
Huyu mtunga Zaburi inaonekana kifo kilikuwa kinamnyemelea nyemelea, alafu anakataa kwamba sitakufa. Namfahamu mpendwa mmoja, there is a certain sister,
Kuna mdada mmoja
the witches had planned to kill her.
wachawi alikuwa amepanga wamuue.
She got very sick.
Aliumwa sana,
She became anemic
akawa anapungukiwa damu
and she was very near to die.
na alikuwa kabisa anakaribia kufa.
And then one of the witches came to us to tell us why they failed to kill this sister.
Na mmoja wa wachawi akaja kutuambia kwa nini walishindwa kumuua huyu dada.
He says, we failed to kill that sister.
Alisema tulishindwa kumuua yule dada
She said, I'm not dying.
kwa sababu alikuwa anajisemesha sitakufa.
And then she got healed.
Alafu akapona.
Up to now, she's still alive.
Mpaka sasa yuko hai.
So you have to stand on the scriptures.
Kwa hiyo natakiwa usimamie maandiko.
I hope you're getting what I'm sharing.
Nadhani unapata anachosema.
So it's very, very important to pray the scriptures.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba maandiko.
I want to move to another point.
Nataka kwenda kwenye dondoo ingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me touch concerning the importance of prayer.
Ngoja nigusie kuhusiana na umuhimu wa maombi.
If you want your prayer life to be effective, you need to know the importance of prayer.
Kama unataka maisha yako ya maombi yawe na matokeo, unahitaji kujua umuhimu wa maombi.
Prayer is important.
Maombi ni ya muhimu.
Prayer is important because it is communication with God.
Maombi ni ya muhimu kwa sababu ni mawasiliano na Mungu.
Prayer is a love relationship with Jesus.
Maombi ni mahusiano ya sasa na Yesu.
So prayer is more than an obligation.
Kwa hiyo maombi ni zaidi ya kwamba ni wajibu.
It's something that is born out of relationship.
Ni kitu fulani ambacho kinazaliwa kutokana na mahusiano.
In Ephesians chapter 3, verse 14 to 20,
Katika Waefeso 3 mstari wa 14 mpaka 20
we see at the beginning of the prayer where Paul says,
tunaona mwanzo wa maombi ambapo Paulo alisema,
Ephesians 3, verse 20, verse 14, 14 to 20 says, for this reason I bow my knees to the Father of our Lord Jesus,
Waefeso 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20. Nasema kwa namna hii, kwa sababu hii nampigia Baba yangu magoti,
from whom the whole family in heaven and earth is named.
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
You pray because you are part of the family on earth
Unaomba kwa sababu wewe ni sehemu ya familia hapa duniani
and you have a relationship with the Father God.
na unayo mahusiano na Baba Mungu.
That's why he says, of whom the whole family in heaven and earth is named.
Hii ndio sababu anasema katika yeye ubaba wote wa duniani na mbinguni unaitwa.
So prayer is important because it's a communication with God.
Kwa hiyo maombi ni ya muhimu kwa sababu ni mawasiliano na Mungu.
Prayer is a love relationship with Jesus.
Maombi ni mahusiano ya mapenzi na Yesu.
Number two, prayer is important because it's a command and obligation.
Ya pili, maombi ni ya muhimu kwa sababu ni wajibu na ni amri.
In Luke 18 verse 1,
Katika Luka 18 mstari wa kwanza
men always ought to pray and not lose heart.
Watu wamepaswa kuomba wala wasikate tamaa.
God has commanded us to pray.
Mungu ametuamuru kuomba.
In 1 Thessalonians chapter 5:17,
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17.
the Bible says, pray without ceasing.
Biblia inatuambia ombeni bila kukoma.
That means we need to pray all the time.
Hii inamaanisha tunatakiwa kuomba kila wakati.
But number 3, prayer is important because it humbles you.
Lakini ya tatu ni kwamba maombi ni ya muhimu kwa sababu yanakunyenyekesha.
Prayer reveals our dependence on God.
Maombi yanafunua ile hali yetu ya kumtegemea Mungu.
I like one scripture in 2 Corinthians chapter 3, verse 5.
Napenda andiko moja katika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5.
It says, for we are not sufficient to think of anything as ourselves,
Kwa Biblia inasema kwamba hatujitoshelezi kwa kujifikiria wenyewe,
but our sufficiency is of God.
kwamba hatujitoshi sisi wenyewe, lakini utoshelevu wetu unatokana na Mungu.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita,
in a certain small book that I received from USA,
katika kitabu kidogo ambacho nilipata kutoka Marekani,
it was a devotional book.
ilikuwa ni kitabu kile cha maombi.
He wrote at the end of the message,
Mwisho wa ujumbe aliandika,
our own efficiency without God's sufficiency is equal to deficiency.
yale mafanikio yetu bila utoshelevu wa Mungu ni sawasawa na
Sawa na upungufu.
ni sawasawa na upungufu.
Ufanisi wetu wenyewe bila utoshelevu wa Mungu ni sawasawa na upungufu. Our own efficiency without God's sufficiency,
Ufanisi wetu wenyewe bila utoshelevu wa Mungu
it's equivalent to deficiency.
ni sawasawa na kutokuwa na ufanisi.
When you pray,
Unapoomba
you are saying, God, on my own, I cannot make it.
unamwambia Mungu, mimi bila wewe siwezi kufanikiwa.
I'm dependent upon you.
Ninakutegemea wewe.
You are my sufficiency.
Wewe ndio utoshelevu wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But also number 4, prayer facilitates walking in the presence of God and hearing his voice.
Lakini pia cha nne, maombi yanatengeneza ile hali ya kuweza kutembea na Mungu na kuweza kuisikia sauti ya Mungu.
When you pray, it's easier to hear from him.
Unapoomba inakuwa rahisi kumsikia.
When you don't pray, it becomes difficult to hear from God.
Unapokuwa uombi inakuwa ngumu wewe kumsikia Mungu.
That's why in James chapter 4, verse 8,
Hii ndio sababu katika Yakobo 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hands,
Itakaseni mikono yenu nyie wenye dhambi, na takaseni mioyo yenu nyinyi wenye nia mbili.
you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Draw near to God and he will draw near to you.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
When God draws near to you,
Mungu anapokaribia wewe, unaanza kusikia uwepo wake.
you feel his presence. The presence of God will be real.
Uwepo wa Mungu unakuwa halisi.
But also number 5,
Lakini pia ya tano,
God ordained prayer as a means of getting our needs met.
Mungu ameweka maombi kuwa njia ya kutuwezesha kupata mahitaji yetu.
For us to get our needs met,
Ili ya kwamba tuweze kupata mahitaji yetu, tunahitaji kuomba.
we need to pray. James 5 verse 13.
Yakobo 5 mstari wa 13.
Is anyone among you suffering?
Je, kuna yeyote katikati yenu anateseka?
Let him pray.
Na aombe.
Is anyone cheerful?
Je, kuna yeyote mwenye moyo wa kuchangamka?
Let him sing.
Na aimbe zaburi.
Let him sing psalms.
Na aimbe zaburi.
Is anyone among you suffering?
Je, kuna yeyote ambaye anateseka au anapitia mabaya?
Let him pray.
Na aombe.
But I told you at the beginning, prayer is not an emergency button.
Lakini nikwambia pale mwanzo, maombi sio kile sio ile button ya dharura.
But when you have an emergency, you can still pray.
Lakini pia unapokuwa na dharura unaweza ukaomba.
But prayer must become a lifestyle.
Lakini maombi yanatakiwa yawe ni maisha ya mtindo wako wa maisha.
Whether you have an emergency or not,
Uwe na dharura au huna dharura,
whether things are okay or not,
mambo yawe mazuri kwako au sio mazuri, lazima ujifunze kuomba.
you must learn to pray. We can read a few, another Matthew 6 verse 8.
Mathayo 6 mstari wa 8.
The Bible says in Matthew chapter 6,
Mathayo 6 Biblia inasema
verse 8,
mstari wa 8.
therefore do not be like them, for your Father knows the things you have need of before you ask him.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba.
God knows what you need.
Mungu anajua unachohitaji.
And yet in Matthew 7 verse 7,
Na hapo hapo katika Mathayo 7:7
he says, ask and it will be given to you.
anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
Seek and you will find. Knock and it will be opened to you.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
God knows your needs, but he wants you to hear from you.
Mungu anajua mahitaji yenu, lakini anataka akusikie.
You need to tell God what you exactly need.
Unahitaji kumwambia Mungu kwamba nini hasa unataka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 6, prayer can facilitate your health.
Ya sita, maombi pia yanaweza kusababisha afya yako iwe vizuri.
Prayer can boost your health.
Maombi yanaweza kuweka vizuri afya yako.
Some research that has been done,
Baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika
they've discovered that those who pray
wanagundua kwamba wale wanaomba
are healthier than those who don't pray.
wana afya kuliko wale wasioomba.
Another research that was done in America,
Na tafiti nyingine ilifanyika Marekani, waligundua
they discovered those who fast
wale wanaofunga mara kwa mara
frequently, they are healthier than those who eat all the meals.
wana afya nzuri kuliko wale wanaokula misosi yote.
And another research which was done says,
Na tafiti nyingine ambayo tumefanyika inasema
those who regularly attend to church,
wale ambao wanahudhuria mara kwa mara kanisani
they are healthier than those who don't go to church.
wana afya kuliko wale wasioenda kanisani.
You are at the right place to increase your health.
Huko na mahali pazuri pa kuiweka vizuri afya yako.
So prayer can facilitate your health.
Kwa hiyo maombi yanaweza kuweka vizuri afya yako.
Prayer can lengthen your life expectancy.
Pia maombi yanaweza yakaongeza siku zako za kuishi.
Prayer can help you to control your stress levels.
Maombi yanaweza kukusaidia wewe kuweka sawa kiwango chako cha msongo wa mawazo.
Cha msongo wa mawazo. In Psalm 55 verse 22,
Katika Zaburi ya 55 mstari wa 22,
the Bible says, cast your burden upon the Lord,
Biblia inasema mtwisheni fadhaa zenu Bwana, naye atawawezesha.
and he will sustain you. He will never suffer the righteous to fail.
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe.
He will never suffer the righteous to be moved.
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe.
When you learn to cast your cares on God,
Unapojifunza kumkabidhi Bwana mizigo yako,
it will be easier
inakuwa rahisi kwako
to live in health.
kuishi katika afya.
And you know when you pray,
Na unajua unapoomba,
if something wrong has happened with your husband or your friend,
kama kuna kitu kibaya kimemtokea rafiki yako au mume wako,
when you go in the presence of God in prayer,
unapoenda katika maombi kwenye uwepo wa Mungu, unahitaji kusamehe.
you need to forgive. If you don't forgive, your prayers will not be answered.
Usiposamehe, maombi yako hayatajibiwa.
And when you forgive,
Na unaposamehe,
you can protect your health.
unaweza ukailinda afya yako.
You can protect your health from high blood pressure,
Hapo unailinda afya yako kutokana na shinikizo la damu, unailinda kutokana na vidonda vya tumbo, unailinda kutokana na maumivu ya mifupa,
ulcers, arthritis, rheumatism, because Proverbs 17 verse 22,
kwa sababu Mithali 17 mstari wa 22
the Bible says, a cheerful heart
Biblia inasema moyo wenye furaha
does good like medicine,
unatenda mema kama dawa,
but a broken spirit dries up the bones.
lakini roho iliyovunjika inakausha mifupa.
So when you quickly forgive,
Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kusamehe haraka,
your answers to prayer won't be affected.
majibu yako ya maombi hayataathiriwa,
But also your health
lakini pia afya yako itakuwa salama.
will be protected. I remember I heard a testimony of a from a certain servant of God.
Nakumbuka nilisikia ushuhuda kutoka kwa mtumishi mmoja wa Mungu.
He was pastoring a church.
Yeye alikuwa anachunga kanisa.
And there were two families in the church.
Alafu ndani ya kanisa kulikuwa na familia mbili.
One family, they were quick to forgive.
Familia moja walikuwa wanasamehe haraka.
The other family, they were not quick to forgive.
Ile familia nyingine wao hawakuwa watu wa haraka kusamehe.
Very slow to forgive.
Walikuwa wanaenda polepole sana kusamehe.
And what he discovered, the family that was quick to forgive,
Na alichogundua, familia ambayo ilikuwa inasamehe haraka,
when the pastor prayed for their healing,
mchungaji akiombea uponyaji wao, walikuwa wanapona haraka.
they were quick to be healed. But the other family were not quick to forgive,
Lakini ile familia nyingine ambayo ilikuwa haiharakishi kusamehe, mchungaji alikuwa akiombea,
when the pastor prayed for them, they were not quick to be healed.
walikuwa waponi haraka,
And also, they were not getting answers to their prayers.
na walikuwa pia hawapati majibu ya maombi yao.
So prayer
Kwa hiyo maombi
can facilitate your health.
yanaweza yakaweka vizuri afya yako,
Because even when you have some burdens,
kwa sababu hata unapokuwa na mizigo fulani fulani, una matatizo fulani, unawaza habari ya kesho, una hofu, unakuwa unavipeleka vile vitu mbele za Bwana.
you have some cares, some anxieties, some worries, you take them to the Lord. You don't carry them on your own.
Hauvibebelei mwenyewe, hauvibebelei mwenyewe.
That will protect your health.
Hiyo itailinda afya yako.
Am I speaking to somebody?
Nasema na mtu hapo.
So prayer can help you to keep you healthy.
Kwa hiyo maombi yanaweza kusaidia kukuweka katika hali ya afya.
There is a research they did
Kuna utafiti ambao walifanya
at Harvard University.
kule katika chuo kikuu cha Harvard.
They had about 75,000 women.
Walikuwa kama na wanawake 75,000
75,000, yeah. Between the ages 46 to 71.
kati ya miaka 46 mpaka 71.
Then says you might be thinking that people who go to church have better health because they are less likely to smoke, drink to excess, or partake of in other unhealthy vices.
Na wakasema kwamba unaweza kuwa unadhani kwamba watu wanaokwenda kanisani wana afya kwa sababu wao hawanywi pombe, hawavuti sigara au hawafanyi vitu vinginevyo ambavyo sio vinavyoharibu afya yao.
He said the women who went to religious services more than once a week lived an average of 5 months longer than women who never went to services.
Akasema kwamba wanawake ambao wanakwenda katika ibada au katika shughuli za kiibada wanaishi miaka 5 zaidi ya wale ambao hawaendi kanisani.
Miezi mitano zaidi.
Miezi 5 zaidi ya wale ambao hawaendi kanisani.
So they discovered by research.
Kwa hiyo waligundua hiyo kwa kufanya utafiti.
So I want to encourage you, brothers and sisters.
Kwa hiyo nataka kuwatia moyo wa dada na wakaka
There is power in prayer.
kwamba iko nguvu katika maombi.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Take time to pray.
Chukua muda wako kuomba.
But also another advantage of prayer.
Lakini faida nyingine tena ya maombi,
Prayer is a weapon to overcome temptation.
maombi ni silaha ya kushinda majaribu.
The Bible says, pray that you may not enter into temptation.
Biblia inasema ombeni ili kwamba msiingie majaribuni.
We don't pray so that we escape from temptation.
Hatuombi ili kwamba tukimbie au tuepuke majaribu,
But we pray for God to give us the ability to overcome temptation.
lakini tunaomba kwamba Mungu atupe uwezo wa kuyashinda majaribu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Matthew 26 verse 41.
Mathayo 26 mstari wa 41.
Matthew 26 verse 41.
Mathayo 26 mstari wa 41.
Watch and pray lest you enter into temptation.
Kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni.
The spirit indeed is willing, but the flesh is weak.
Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu.
So prayer is important in overcoming temptation.
Kwa hiyo maombi ni ya muhimu katika kushinda majaribu.
In Proverbs 24 verse 10,
Katika Mithali 24 mstari wa 10,
the Bible says, if you faint in the day of adversity, your strength is small.
Biblia inasema ukizimia katika siku ya taabu nguvu zako ni chache.
So when you faint in the time of temptation,
Kwa hiyo kama utazimia katika wakati wa majaribu,
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm about to finish.
Naenda kumaliza.
So there are many advantages of prayer.
Kwa hiyo ziko faida nyingi za maombi.
So we need to know these advantages of prayer.
Kwa hiyo tunahitaji kujua hizi faida za maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I think what I've shared is enough. I haven't finished, but let me end here. Shall we stand on our feet?
Kwa hiyo nadhani nilichoshirikisha kinatosha. Tunaweza kusimama.
Is there anyone? I prayed for some sick people, but is there anyone I have not mentioned your area?
Nimeombea wagonjwa, lakini je, kuna yeyote ambaye sijataja eneo lako la ugonjwa?
I would like to pray for you.
Nataka kuombea.
And I would like you to pray after me.
Na ningependa uombe kwa kunifuatisha.
Everyone, can you pray after me?
Kila mtu na aombe kwa kunifuatisha.
Say, in the name of Jesus,
Sema kwa jina la Yesu,
I renounce the spirit of prayerlessness.
ninaikataa roho ya kutokuomba.
I receive the spirit of prayer.
Ninaipokea roho ya maombi.
According to Zechariah 12 verse 10.
Sawa sawa na Zekaria 12 mstari wa 10.
You have promised that you pour the spirit of grace and supplication.
Umeahidi ya kwamba utamimina roho ya neema na kuomba.
Lord, I ask you,
Bwana, ninakuomba
give me the spirit of grace.
nipatie roho ya neema.
Give me your divine enablement.
Nipe uwezesho wako wa kiungu.
I ask you to give me the spirit of prayer.
Ninaomba unipatie roho ya maombi
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I receive the desire to pray.
Ninapokea tamanio la kuomba.
I receive the ability to pray.
Ninapokea uwezo wa kuomba.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
help me to pray.
nisaidie kuomba.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
I acknowledge you.
ninakutambua,
Help me to pray.
nisaidie kuomba.
Father, in the name of Jesus, may you pour the spirit of grace and supplication.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba umimine roho ya neema na kuomba.
Touch your people at their point of their needs.
Waguse watu wako katika uhitaji wao.
Revive their prayer lives.
Amsha maisha yao ya maombi.
Lord, may you bring prayer revival.
Bwana, na ulete uamsho wa maombi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Holy Spirit, we acknowledge you.
Roho Mtakatifu, tunakutambua katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.